Haya, mnahitajika hapa kwenye meza kuu ili mpate shukrani kutoka kwa viongozi wetu wakuu.
Nichukue fursa hii kuzipongeza timu zote zilizoshiriki, kwanza kwa kujitolea kwenu, kwa kuwa mgeni rasmi mashindano haya mtu hujisachi mfukoni kutoa chochote ili kuwezesha mashindano haya kufanyika. Tuwapongeze ndugu zetu, kaka zetu. Taasisi hizi ziko mbili na nimemwona mwenyekiti wa taasisi ya wachezaji wa zamani yupo hapa mpaka sasa. Asante sana kwa kuhudhuria. Kuna wadhamini wetu ambao wametuwezesha, Mkwabi, Abedi, Soloka. Kama nitakuwa nimekusahau basi utaniwia radhi, lakini Watercom wametunywesha maji hapa, na pia tulikuwa na udhamini mdogo mdogo au kujitolea kwa wanachama wa Galacticos ambao tuliteua wanachama takriban 25 ambao kila mmoja alitoa shilingi 100,000 moja na mwenyekiti wetu alitoa shilingi 200,000 akiwepo na Jemedari Saidi japo amecheza upande mwingine. Asanteni sana. Sitaweza kuwataja wote hapa kina Pinto, Mkwabi, lakini Galacticos mwelewe tuliteua watu 25 ambao wamejitolea shilingi 100,000 kila mmoja. Mwenyekiti kwa heshima yake akatoa 200,000, lakini hii yote ni katika kufanikisha bonanza letu. Mheshimiwa, hapo unapoona hizi ni sura za zamani sana, pengine wengine hukuwaona, wengine umewasikia, na sasa unafanya nao kazi, na ada kwa mwezi ni shilingi 5,000, kwa hiyo kwa mwaka mzima ni shilingi 60,000. Mungu akikufungulia hilo, basi uwe miongoni mwa sisi hapa. Tuko wengi, hata Mheshimiwa Ridhiwani yuko humu. Kwa kumalizia, sisi kama Galacticos, mimi kama naibu katibu mkuu, kwa veterans wote walioshiriki leo, natamka kwamba mkiwa na hafla yenu, sisi tuko tayari kuwaunga mkono. Na kwa kuanzia, najua bonanza linalofuata ni la Kibada Veterans. Ikiwapendeza, tutakuwepo. Asanteni sana.
Tulivyozungumza kwa kweli, jamaa, tuwashukuru sana. Kwanza tuwashukuru wote. Kabla ya kumwomba Mungu kitu, tunawajibika kumshukuru Mungu kwa kila kitu. Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa kufanikisha tukio letu hili, sote tukiwa salama, huku kukutana huku tukio kama hili ambalo tumeanza kukutana, ndio unofficially tulianza tangia 2013 unofficially, lakini baada ya usajili kusajiliwa taasisi yetu TFLA ile 2020 ikawa sasa tunakutana officially, yani tunatambulika. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunashukuru sana, kwanza ushirikiano kwa wote kuendelea kushirikiana tangia wakati huo, tunawashukuru sana. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa heshima uliotupa. Wewe unaweza usione kile kitu ambacho wewe sisi tunafarijika kutokana na kuwepo kwako kama mgeni rasmi. Wewe unaweza usione thamani, lakini si thamani yake tunaijua. Alichozungumza hapa ndugu yangu ni kweli. Kama tulivyoongea, tumesha plani. Tunataka hiyo sasa, it's your decision. Lakini tunakuomba tayari kwa heshima tukupe wanachama wa heshima. Tuendelee kushirikiana kwa sababu sisi umoja wetu na ushirikiano unaona huu umoja wetu na ushirikiano ambao unaona hivi, unaona hao maveterani hao. Simuona tumeshindana hapa, watu walikuwa wanashindana hapa. Lakini sote sisi ni familia moja. Huyu ni veterani, huyu anaweza akacheza veterani na huyu anaweza akacheza, yani ni kawaida. Hiyo yenyewe inathibitisha umoja na ushirikiano ambao mpira wa miguu ndio umetujengea. Sisi sote hapa ni familia moja. Kwa hiyo mheshimiwa, sina maneno mengi, naomba nichukue muda nikupe dakika kidogo useme chochote kabla ya kugawa kombe. Kwanza kabla ya kugawa kombe, kwa heshima tutakupatia jezi, t-shirt yetu ya Galacticos. It's your decision. Ziko mbili. Tutakupatia, then huyo utajua mwenyewe. Kwa hiyo naomba kwanza nikupatie muda wa kuzungumza, kutoa chochote kabla ya kukupatia t-shirt, alafu ndio baadaye utatoa kombe kwa mabingwa wa bonanza la Galacticos la msimu wa 6. Asante sana, karibu.
Habari ya jioni. Kwanza napenda kuwapongeza waandaaji. Mmefanya jambo kubwa sana na mimi nimewiwa kushirikiana na nyinyi kutokana na uzito.
Kwangu mimi naheshimu sana familia ya mpira kwa sababu mimi nimetoka katika familia ya mpira. Historia wanaofahamu, babu yangu amecheza mpira, babangu amecheza mpira. Kwa hiyo kwangu mimi nachukulia kama ni sehemu ya makuzi yangu na maisha yangu. Lakini vile vile niwapongeze wadhamini wote kwa kuweza kujitolea, na naamini kwamba tunapoelekea msimu wa 7 basi tutapata wadhamini zaidi, na mimi nitajitolea kuhakikisha mnapata udhamini bora. Lakini vile vile niwapongeze walimu, wachezaji na hata wachambuzi ambao ni wachezaji, kwa sababu kuna wengine leo nilikuwa na rekodi hapa ili kesho na mimi ninapofanya uchambuzi wangu niufanye kwa haki bin haki. Lakini vile vile nipende kuwapongeza wahusika, viongozi wa kila timu ambao mmeweza kuorganize tukio hili. Nafahamu wengi mnatoka mbali, kuna baadhi nimeambiwa wametoka Morogoro, wengine wametoka mikoa ya karibu na ya mbali, na wengine Mwanza. Kwa hiyo niwapongeze sana. Hii inaonyesha ni kwa kiwango gani mpira unatukutanisha kwa pamoja. Na kwa muktadha huo na kwa heshima kubwa niliokuwa nao kwa wachezaji waliokuwa wachezaji na ambao mpaka sasa ni wachezaji wa mpira ambao ni veterans, mimi nimekubali rasmi kuwa mwanachama wenu. Na sio tu kukubali kuwa mwanachama wa heshima, lakini nataka kutimiza taratibu zote kwa kulipia kiingilio pamoja na ada za wanachama. Na mara baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kuwapongeza wale wote ambao wameshiriki, na kwa kipekee kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza washindi wetu Premium Security. Na basi mpaka tutakapokutana katika msimu mwingine, nawatakia kila laheri.
Nimepokea kombe hili.
Asanteni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Yeah. Mkabidhi.
Madam CEO, tunashukuru sana. Nimepokea kombe hili, ili kombe mwaka huu wote natembea ofisi zangu zote za Tanzania nzima natembea tu kombe. Ili kombe hili itasimanga watu. Mheshimiwa CEO, mimi nitachokifanya jamani, mimi CEO nataka nimlipie mimi. Nitamlipia hiyo ada na nitamlipia na kiingilio. Kwa hiyo bwana Lando usimsumbue CEO. Sawa eh? Premium juu! Juu! Njoo bwana. Hii timu yako bwana hii.
Haya sawa. Utasimanga watu sana kumbe.
Ile kombe mwaka mzima mpaka tumeshinda tena.